Wafanyabiashara watatu wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia. Washtakiwa hao ambao wanadaiwa kuwa wamiliki wa jengo lililoanguka mtaa wa Mchikichi na Kongo, Kariakoo jijini Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watu 29 wamefikishwa mahakamani hapo leo Ijumaa Novemba 29 mwaka 2024 na kusomewa mashtaka hayo. Waliofikishwa mahakamani hapo ni Leondela Mdete mwenye umri wa miaka 49 mkazi wa Mbezi Beach, Zenabu Islam mwenye umri wa miaka 61 mkazi wa Kariakoo na Ashol Awaz Ashol mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Ilala, wote ni jijini Dar es Salaam. Washtakiwa hao wamesomewa kesi hiyo na mawakili watatu waandamizi wa serikali Adolf Lema, Grace Mwanga na Eric Kamara mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mhini. Kwenye mashtaka hayo, washtakiwa hao wanadaiwa Novemba 16 mwaka 2024 katika mtaa wa Mchikichi na Kongo Kariakoo jijini Dar es Salaam isivyo halali kwa pamoja walishindwa kutimiza majukumu na kusababisha vifo vya watu 29. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.